Sana kwa kitu kilichomkuta mdogo wako, lakini kuna wakati unapaswa kuukubali ukweli mchungu. Tambua maji yakimwagika hayawezi kuzoleka.
Hivi unadhani hiyo pole yako mimi inanisaidia nini? Kumbuka nimempoteza mdogo wangu wa pekee. Nisikilize. Nilichokipanga lazima nikimalize. Anayeua kwa upanga lazima auawe kwa upanga. Nyie si mnajifanya wajanja kwenye kijiji hiki? Sasa subiri.
Sijaja kwa ubaya, nimekuja kukusihi. Hicho kitu unachokifikiria ukiache.
Mimi ni mtoto wa ajabu, kwa nini dunia hainipendi? Macho yangu yamejaa
Siwezi kukubali. Lazima tawanyonga nyie watoto.
Mimi ni mtoto wa ajabu, nimekosea nini dunia?
Sasa mke wangu, ndo natoka hivi tena.
Sawa mume wangu, ila mimi naomba nikuombe kitu. Naomba ukaniletee basi yule rafiki yako nimemiss ili nishinde naye.
Kumekucha. Maana bila kujitibua wewe ulizikagi. Naona mwili unakuwashawasha. Maana bila kukutia mikonzi ndani, bila kukufunda vizuri, naona ujisikii raha. Kwa unaona leo umelificha moyoni, umeamua kulilopoka. Kwa hiyo kumbe mimi nikitoka huku nyuma kuna kidume kinaingia, si ndio? Kwa hiyo mimi nisiende kwenye mizunguko yangu nikakutafutia mwanaume mwenzangu aje kukuchekesha wewe. Hivi una akili kweli wewe? Au mtumbo ndo unakupelekesha? Nitakutia mikonzi, yani nitakutia mikonzi hilo tumbo lifufutuke hilo.
Sasa mimi kuna kosa gani hapa nilolifanya? Yule nikikaa naye mimi ananichekesha, ndio maana nampenda.
Wewe. Wewe. Huo mdomo utakuponza huo. Naona mundani heshima ishatoweka sasa kwangu, imekimbilia kwa wewe, si ndio? Yaani hata kama ni mimba, unatakiwa uwe na heshima basi. Jitambue kama mimi ni nani kwako.
Basi kama hutaki kuniletea huyo mtu, miguu yako miguu yangu huko unapoenda twende wote.
Unataka ukafie huko, si ndio? Usininovulie hapa. Nitakuchukulia roba la kilo 100 nikakutupe mtoni wewe. Kukaa na kiangaanga rohoni mimi sitaki. Wewe.
Bwana, kelele nyingi za nini? Wewe twende. Wewe si hutaki kuniletea huyo mtu.
Mke wangu, acha nikakuletee huyo mtu. Tena nakuahidi nitastopisha kazi zangu zote mpaka nimpate huyo mtu nikuletee. Unasikia? Mwanangu, bye.
Sasa ukienda huko afu ukinidanganya, yaani nakuja na kusaka kwa mpaka nakupata. Na tunashinda wote hapo unapoenda.
Nimeamini kila jambo ambalo lipo kwenye nafsi ni mzigo. Nimeshindwa kutunza siri hii, na siri hii imekuwa ikinitesa sana. Nimekuja kwako kuweza kupata ridhaa, walau nimwambie mke wangu na mama yangu, ili niweze kurudisha furaha kwenye familia yangu.
Kama wewe umeshindwa kuitunza siri hii, unaamini wao wataweza kuitunza?
Ndiyo, naamini.
Nacheka mbele za watu.
Kwa nini unaamini wao wakati wao wameshindwa? Sikia wewe, hii siri utabaki nayo wewe na ujifunze kusahau yaliyopita.
Naomba.
Ondoka.
Naomba.
Ondoka.
Lakini nipo chini ya miguu yako. Siri inanitesa sana.
Nimekwambia ondoka. Au nielewe? Ondoka.
Mimi ni mtoto wa ajabu. Kwa nini dunia hainipendi?
Kijiji chote kimenitenga, ila wewe unafaa kuwa rafiki yangu kwa sababu najua huwezi kunikosea, na nakuahidi nitakuwa rafiki bora kwako. Yeti Meli.
Edu, naomba uniambie kuna kitu gani kilichojificha hapa katikati yenu, kati yako wewe na mke wangu? Maana haiwezekani tu alivyoamka tu neno la kwanza kulitaja ni jina lako. Kuna kitu gani kilichojificha hapa?
Sasa wewe unakuja nyumbani kwangu unatoa hea hea tu, unanikurupusha kurupusha. Wewe sikiza bwana. Mimi hapa nipo nyumbani eti. Wewe unavyonibeba beba kama hivi unajua unanikosea eti. Au unaweza kuniambia habari za mke wako sina namna gani na usije ukarudia kufanya ulichokifanya siku ya leo. Mimi sijakipenda ujue.
Wewe bwana, hatuko sokoni hapa kuuza nguo. Naomba uniambie kuna kitu gani kilichojificha hapa? Maana unaona sielewelewi tu.
Sasa ndio kitu cha kushangaa hicho. Kwani wewe hujui kama mimi Blandi? Mke wako ananitaja kwa sababu mimi ni mtu mashuhuri. Mimi sio mke wako tu. Mimi watu kibao tu analia Edu, nikipita Edu, nikipita Edu, Edu. Kwa mke wako yule pale inawezekana ananitaka, sema hawezi kunipata. Tena hawezi kunipata kweli, sio kama anadanganya. Hawezi kunipata kwa sababu mimi watu ambao wananitaka mimi ni watu wenyewe. Sasa mimi yule atanipa nini yule pale? Wote wewe na mke wako wote ni choka mbaya. Mnataka mtu kama mimi, mtu maarufu kijijini hapa, mtanipa nini? Mke wako anataka mimi. Na ile swala usije tena ukaniambia mimi. Kaa na mke wako mwambie, muulize tu akwambie kama ananitaka, aweke hela. Sio kuja kunipelekesha pelekesha tu mara si mke wangu, si mke wangu. Wewe tena ukome na ukome na ukome kuja kunipigisha makelele nyumbani kwangu hapa. Shenzini.
Nisikize bro. Hivi unajua maumivu ya mke wewe? Alafu unaongea tu labda inawezekana kirahisi rahisi tu. Wewe. Sasa nisikize vizuri. Kama nitakuja kugundua kati yako wewe na mke wangu kuna kitu kinachoendelea, Edu, tutaonana habaya.
Sikia. Una kitu kingine ulichoniitia au ndo ujinga ujinga unaoniambia saizi hapa? Basi niondoke zangu tu niingie ndani.
Naomba tu kitu kimoja nisaidie. Mimi nilikuwa naomba mimi na wewe tuongozane. Nikupeleke nyumbani ili mke wangu akakuone.
Edu, nataka si namna gani uende nyumbani mke wako wewe, mimi siwezi kaondoka hapa bure. Umeona? Weka hela twende tukamwangalie mke wako. Wewe mimi sifanyi kazi za bure bwana. Kama una hela, nikae zangu nikatulie. Mtoka lini mtu maarufu kama mimi nikafanya kazi za kuitwa itwa tu kama nini? Mimi sifanyi kazi za ubwabwa. Vipi? Liangalie usichokijua mimi hapa ni kama dawa tu. Wagonjwa wakiniona wanapona. Kwa weka hela, weka mpunga, tuondoke. Mimi nikifika pale, mke wako atakukubali mwanangu. Naona umefanya kitu cha maana. Lakini kama umekuja na maneno matupu, usisumbue.
Tutapitia kwa wakala hapa, nitakutolea, tutakuwa tunaenda nyumbani.
Unataka kunitapeli? Unataka kunitapeli eh? Twende kwa wakala nini? Hamna cha wakala, hamna cha nini. Weka hela mimi niondoke. Kama una hela.
Yaani kama hii mimba tumeichangia. Mama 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 mama. Ila subiri.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nakuuliza unanichukuliaje? Maana kipindi umeondoka hapa, uliniambia kwamba ukirudi utaniambia kila kitu. Lakini nashangaa umerudi unaanza kunipigisha stori zako nyingine ambazo sizielewi. Naomba uniambie ukweli.
Hivi mke wangu, hamna mambo mengine ya kuweza kuongea? Kila siku jambo hilo hilo tu. Mimi sijawahi kuona hata siku moja ukaniambia kwamba mume wangu nahitaji hata mtoto. Kila siku story hizo hizo. Mbona unanichosha unajua?
Sawa. Kama hutaki kuniambia, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe hapa. Ni heri niondoke zangu.
Wewe, hebu nisikilize kwa makini. Mimi ni mume wako. Nimeenda nyumbani kwenu kutoa mahali zote. Utaishi hapa kwa kufuata mamlaka yangu. Unaongea ujinga gani huo? Tena naomba nisikilize kwa makini. Nimefunga mjadala kuhusu hilo swala. Sitaki tena kusikia. Si umenielewa?
Sawa. Tutaishi kama unavyotaka wewe. Siri yangu itabaki kuwa yangu na siri yako itabaki kuwa yako.
Lesa. We Lesa. Lesa, tangia asubuhi haukuwepo hapa nyumbani. Ulienda wapi? Au unaendelea na ule mchezo wako wa kuwa watu wasiokuwa na hatia?
Dada nawe unaishi kwa kukariri. Mimi nilienda kwa rafiki yangu.
Rafiki yako? Na wewe kwenye kijiji hichi una rafiki?
Ndiyo, ninaye. Kama shetani ana rafiki, mimi nani nikose rafiki?
Leo umenifurahisha mdogo wangu. Natamani uwe na marafiki wengi kuliko maadui. Nenda ndani utakuta ugali. Nimekuachia mdogo wangu. Mdogo wangu leo ana akili, amenifurahisha sana.
Yuko wapi?
Wewe bwana naye usinichanganye bwana, umesikia? Hilo jitu lako linivuruge, kazi zangu zinivuruge. Yaani ni bora hata ningeenda kwenye kazi kidogo ningerudi na faida nyumbani. Sasa ndo nini vimerudi mikono mitupu? Wewe linataka 50,000, mimi 50,000 nitolee wapi? Sasa nafanya kazi ya poti au?
Wewe hujaenda kumtafuta, unanidanganya tu hapo. Sasa sikia, kama hujaenda kumtafuta wewe leo kazini uendi, utanichekesha wewe.
Kumekucha. Sasa nisipoenda kazini mke wangu utakula nini? Maana hilo toto tumboni linakula hilo, sijui limelisi kwa nani, sio kwa babu yake, sio kwa mamangu mimi. Yaani linakula hatari. Unanitibua wewe. Naamini uko kazini mke wangu nitapata hela, afu nitapitia lebla nini nitaenda kuingiza wale katuni wale Tom and Jerry wale. Watakuja kukuchekesha. Afu mdau mimi nakushikia feni mke wangu inakwepea ili usipate pressure. Si unajua mimi ninavyokupenda my dear.
Umesikia na shida ya Tom and Jerry? Nakuuliza wewe. Sasa sikia hapa. Wewe leo kazini uendi sehemu yoyote. Kama kule umefeli, umejua labda ukija kunidanganya mimi utapata faida. Baba hakuna faida. Ingia ndani ukanichekeshe.
Mke wangu lakini unanionea jamani.
Nenda.
Ehe, imani shimwe. Ndugu yangu, kwanza ni bora tumekutana, kwa sababu mara ya mwisho mimi na wewe kuonana ulikuwa kwenye hatua moja mbaya sana. Nilishindwa kuelewa. Kwa ninavyojua mimi wewe unazungumza na unaweza kumjibu mtu kila anachokuuliza, lakini bwana wewe siku ile ulikuwa hunijibu chochote. Mimi nataka tu kujua siku ile ulikutwa na nini ndugu yangu?
Kwenye hii dunia kuna vitu unapaswa kuvisimulia na vingine hupaswi kuvisimulia kabisa yani. Kwa sababu ukisimulia vitu vingine unapoteza kabisa.
Sasa Kasanga, hapo utakuwa unakosea. Ndugu wanaopendana wanajaliana kwenye shida na kwenye raha. Ndio maana siku ile mimi nilivyokutana na wewe nilitoka moja kwa moja kwenda kwa mke wako kumpa taarifa zako. Ni kwa sababu najali udugu wetu. Kwa hiyo kusimama hapa na kutaka kujua nini kilikukuta bado ni haki yangu kama ndugu yako. Bwana, niambie kuna shida gani inayoendelea kwenye maisha yako?
Unapaswa kujua, lakini kuna baadhi ya mambo yangu haustahili kuyajua kabisa yani. Wewe cha msingi mimi ndugu yako sasa naongea, ndio shukuru Mungu. Nipo sawa tu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kweli kuna siri ambazo sitaki kuzijua, lakini kama kuna kitu cha kukushauri huenda ningekushauri. Mimi nadhani kama kuna shida au kama kuna kitu kilitokea ungeniambia tu, kwa sababu hata hivyo nimekutafuta sana. Yaani nimeenda kwako sikukuti, nikienda kijiweni haupo. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuniambia niambie, kama ni hatari na mimi nijue namna ya kufanya.
Nengu pulike. Basi ngoja mimi niwahi kwanza nyumbani bwana.
Mbese mbese mbese. Sawa, lakini mimi ninachokijua siku zote mficha malazi kifo umuumbua. Kama umeshindwa kunieleza leo, sawa.
Wewe mwanangu unampeleka wapi?
Huyu ni rafiki yangu, naenda naye nyumbani kucheza.
Mimi nakujua, nipe mwanangu.
Nipe mwanangu, nipe mwanangu. Mwanangu. Mwanangu mimi. Nipe mwanangu. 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 Kaka aliniambia mimi nisimwache mtoto peke yake. Mungu wangu, naomba niletee mwanangu. Mwanangu nye mmoja nimemlea kwa tabu. Kaka aliniambia ningemsikiliza yote yasingetokea. Naomba mwanangu, jamani, nimekukosea nini mimi? Mtoto wangu nye mmoja tu. Mwanangu mimi jamani, Mungu wangu.
Yeah. Nilikuta nikikuwaza kila.